Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News, ikiwa leo ni Juni 15 ya mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ikiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuketi tuzungumze ya kimichezo yanayoweza kujili siku hii ya leo, ikiwa ni mambo yakiendelea kwa moto katika klabu hiyo ya Simba, ukiwa mchakato bado ukiendelea kuendelea kusajili kwa wachezaji ambao kwa hivi sasa wanaohitajika kwenye klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Jana Simba Queens wameweza kuibuka kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania Bara, ligi ya wanawake, lakini Mo Dewji bado akiendelea kuwa mawindoni, huku wakiendelea kukiboresha kikosi hicho cha Wekundu Msimbazi Simba. Mo Dewji kipindi ambacho alipokuwa mwekezaji na kuwa mbali na klabu ya Simba, huku nyuma mambo yaliendelea kuwa mengi zaidi, na huku madudu yakiendelea kufanyika kwa maelezo ya kwake mwenyewe Mo Dewji. Mo Dewji yupo katika mpango mzito kwelikweli wa kufanya mpango wa kukitengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi, kikosi ambacho kitakachoenda kufanya vizuri msimu unaofuata. Jean Othos Baleke msimu uliopita alikuwepo katika kikosi hicho cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba, lakini kwa hivi sasa Baleke yuko mbioni kurejea kwenye kikosi hicho cha Wekundu Msimbazi Simba. Jana asubuhi kuna ofisi za makao makuu ya klabu ya Simba kule Masaki Oyster Bay, Baleke aliweza kufika katika ofisi hizo na huku akizungumza na baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba. Mtendaji mkuu wa klabu hiyo Imani Kajula ameweza kufanya mazungumzo na Baleke ili kuweza kumrudisha katika kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba, huku Mo Dewji akisema kwamba haraka iwezekanavyo Jean Othos Baleke arejee kwenye kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba. Sababu za Baleke kuondoka katikati ya dirisha dogo la usajili msimu huu ilikuwa ni kama vile mazonge, huku akisema kwamba Baleke anahitaji kurudi haraka iwezekanavyo kwenye kikosi hicho cha Wekundu Msimbazi Simba. Mpaka hivi sasa Baleke ameshaweza kupewa mkandarasi miaka miwili kuihudumia klabu hiyo ya Simba, huku akiwa mchezaji huru kwenye klabu hiyo ya TP Englebert Mazembe. Mazembe walitaka kumwongeza mkataba huko DRC Congo, lakini Baleke ameweza kugoma katu katu kuto kuhitaji kuitumikia klabu hiyo ya TP Englebert Mazembe. Baleke amekubali kurejea kwenye klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba, huku akitoa salamu kwa mashabiki wa Simba na wanachama kwa jumla, akisema kwamba ameposti kwenye kurasa wake wa Instagram Baleke, huku akiwasalimu mashabiki wa Simba na kuwaambia hello mashabiki wa Simba, Simba nguvu moja, mambo mazuri yanakuja. Kwa kauli ambayo aliweza kuizungumza Baleke kwenye kurasa wake wa Instagram, na huku akiwapa salamu mashabiki wa Simba na kuwaambia hello, mambo vipi mashabiki wa Simba, mambo mazuri yanaelekea kukamilika. Huku Baleke katika mazungumzo hayo aliyokuwa akijirekodi kwenye kurasa wake wa Instagram, huku akiwa amevaa jezi ya blue ya Wekundu Msimbazi Simba. Jana kwenye mchezo wa wanawake ligi kuu ya Tanzania Bara ambapo Simba Queens waliibuka na ushindi, Baleke alikuwa sambamba na baadhi ya viongozi wa klabu hiyo ya Simba, huku akiwa karibu na kiongozi mtendaji mkuu wa klabu hiyo Iman Kajula, Wekundu Msimbazi Simba. Juzi kuna mchezo huo huo Baleke alikuwepo na mjumbe wa klabu ya Simba Asha Baraka. Jana mambo yakiendelea kurejea yale yale yaliyokuwa akifanywa. Baleke yuko mbioni sasa kuvaa viatu vingine vya klabu ya Simba. Taarifa zilizoweza kutufikia ndani ya klabu ya Simba, huku inavyosemekana Jobe yuko mbioni kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba. Siku ya Jumatatu klabu ya Simba watakuja na mkeka maalum ya wachezaji ambao wanaoweza kuhitajika kuondoka haraka iwezekanavyo kwenye kikosi hicho cha Wekundu Msimbazi Simba. Lakini kwenye mkeka huo wa Wekundu Msimbazi Simba, kwa wachezaji ambao wanaohitajika kuondoka haraka iwezekanavyo, jina la Pa Omar Jobe liko nambari 6, kwa maana kwamba hatakuwa katika mahesabu ya msimu unaofuata, kwa maana kwamba atapewa mkono wa kwaheri kuondoka mara moja kwenye kikosi hicho cha Wekundu Msimbazi Simba. Ni swala tu la muda Kwa hivi sasa pa Omar Jobe kuondoka kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba na nafasi yake ikichukuliwa na Jean Othos Baleke. Zipo sababu zingine. Steven Mukwala, huyu ni mshambuliaji mpya ambaye kwa hivi sasa klabu ya Simba wameshaweza kukamilisha sajili ya mshambuliaji mpya. Jumla ya washambuliaji watakaoweza kuitumikia klabu ya Simba msimu unaofuata ni jumla ya washambuliaji watatu, huku Fred Michael Koblan, huku Jean Othos Baleke na huku Steven Mukwala aliyekuwa akiitumikia klabu kutoka pale Afrika ya Kusini. Mo Dewji amesema kwamba hahitaji masahala hata kidogo, anataka kuboresha kikosi haraka iwezekanavyo. Muda ni mchache, kazi ni nyingi. Huku Joshua Mutale, mchezaji wa Power Dynamo, tayari wameshamalizana na klabu ya Simba kwa maana kwamba atakuja kuitumikia klabu ya Simba msimu unaofuata. Joshua Mutale amesaini mkataba wa miaka 3, tafsiri yake mpaka mwaka 2027 Mutale ataendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba, huku Baleke akipewa mkandarasi wa miaka 2 kuitumikia klabu ya Simba msimu unaofuata 24-25, huku Steven Mukwala tayari na yeye pia akiwa amesaini. Mukwala ameshaweza kumalizana na klabu ya Simba huku akipewa mkandarasi wa miaka 3. Tafsiri yake ni kwamba mpaka mwaka 2027 Steven Mukwala ataendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Simba inayoenda kutengenezwa kwa hivi sasa ni Simba bora, Simba imara kwenye michuano mbalimbali, ambapo Simba msimu unaofuata Simba atashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Dira ya kwa hivi sasa kwenye klabu hiyo ya Simba ni kwenda kuitengeneza Simba iliyokuwa bora zaidi msimu mwaka 2018 2019. Ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kulikuwa na jumla ya washambuliaji watatu, huku Chris Mutshimba Mugalu na Meddie Kagere MK14 pamoja na John Raphael Bocco. Hao ndio ambao waliweza kuiunda klabu ya Simba na safu ya ushambuliaji. Hili linaendelea kujirejea ama kujirudia kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa ni Fred Michael Koblan, huku ni Jean Othos Baleke pamoja na Steven Mukwala. Wote hawa ni washambuliaji hatari kwa hivi sasa. Simba wametaka kuboresha katika safu ya ushambuliaji kwa maana kwamba ilikuwa ni changamoto msimu uliopita. Mo Dewji amesema kwamba tunahitaji kurudi kwenye ubora wetu, Simba ambayo ilikuwa ikifanya vizuri takriban miaka 5 mfululizo iliyoweza kupita. Mo Dewji amesema kwamba yuko mbioni kwenda kukamilisha sajili moja ambayo ilikuwa ikiwa matatani, huku safu ya ushambuliaji ikiwa bado iko imara zaidi, na huku akiendelea kuboresha katika safu ya ushambuliaji, ndoto ambayo kwa hivi sasa ni eneo la katikati. Mpango wa Simba kwa hivi sasa ni kwenda kutafuta kiungo mkabaji, na mpaka hivi sasa wapo katika mazungumzo ya mwisho pamoja na mchezaji huyo kiungo mkabaji kutoka pale nchini Burkina Faso. Simba wanataka kutengeneza Simba iliyokuwa bora zaidi, huku dira inayohitaji kuhitajika sasa hivi kwenye kikosi hicho cha Simba ni kwenda kuboresha katika maeneo kadha wa kadha, huku central midfielder kwa maana kwamba mchezaji kiungo wakati katika eneo la katikati, na huo mpango ukiendelea kuwa imara zaidi, huku golini Simba wakiendelea kuimarisha kwenye upande wa golikipa, huku Ayub Lakred zipo taarifa zikielezwa kwa maana kwamba hatakuwepo kwenye msimu unaofuata, msimu wa 24, msimu wa 25. Ayub Lakred anahitaji kupewa shilingi milioni 500 ili aendelee kusalia kwenye kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, huku taarifa za uhakika kutoka ndani ya klabu ya Simba, Mo Dewji amesema kwamba yupo radhi kwelikweli kumbakisha Ayub Lakred kuendelea kusalia kwenye kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tafsiri yake ni kwamba Mo Dewji amekubali kutoa shilingi milioni 500 kwa ajili ya kumbakisha Ayub Lakred. Zipo taarifa zingine kwa baadhi ya wachezaji katika maeneo mbalimbali ambayo wanahitajika kuondoka haraka iwezekanavyo. Fabrice Luamba Ngoma hatakuwepo kwenye mpango wa Simba msimu unaofuata, kwa maana kwamba wameshaweza kukubaliana na club kutoka kule nchini Libya, kwa maana kwamba huduma ya Fabrice Luamba Ngoma wanahitaji kumpata huyo mchezaji kutoka huko Libya. Lakini kwa upande wa Ayub Lakred ameshamalizana na klabu ya Simba, kwa maana kwamba atabaki msimu unaofuata, huku Modi akikubali Kumbakisha kwa Ayoub Lakred kwa pesa ya jumla shilingi milioni 500 kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wanahitaji kufanya maboresho makubwa kweli kweli, na huku sasa mchakato ukiendelea kwenda kumtafuta kocha ambaye mpaka hivi sasa kocha huyo ameshaweza kupatikana, kocha ambaye atakayekuja kuiunda safu bora ya ushambuliaji, safu bora ya viungo na safu bora ya upande wa beki. Huku Henock Inonga Baka tayari wameshamalizana na klabu ya Simba, ayuko sasa mbioni kuondoka FAR Rabat kule nchini Morocco, kwa maana kwamba Simba wameshaweza kufanya biashara iliyokuwa bora zaidi, huku thamani ya Inonga imekuwa kubwa zaidi, huku Simba wakiendelea kukusanya mpunga mrefu kwa wachezaji takriban ya wachezaji watatu ama wanne ambao watakaoondoka kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Inonga tayari wameshamalizana na klabu ya Simba kuelekea kule nchini Morocco FAR Rabat, huku Sadio Kanouté yako mazungumzo ya mwishoni kwa ajili ya kuondoka mara moja kwenye kikosi hiko cha Simba, ambapo msimu unaofuata hatakuwepo kwenye mipango ya kocha mpya ambaye atakayeweza kutangazwa siku ya Jumatatu. Mipango ya klabu ya Simba kumpata kiungo mkabaji asilia, kwa maana kwamba wanahitaji kiungo ambaye mwenye uzoefu, mwenye experience na exposure, ambaye atakayeweza kuhudumu nafasi hiyo ya kiungo mkabaji, kiungo mkabaji ambaye asilia atakayeweza kuiunda katika safu ya ulinzi, kwa maana kwamba atakuwa bora zaidi ya Sadio Kanouté. Lakini kwa upande wa wachezaji wengine tayari wameshamalizana na klabu ya Simba, kwa maana kwamba siku ya Jumatatu Simba watakuja na mkeka kwa wachezaji ambao watakaoweza kuwapa mkono wa kwaheri. Jana kwenye mchezo wa ligi kuu ya timu ya wanawake huko Simba Queens waliibuka kuwa mabingwa wa mchezo huo wa 2023 2024. Afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba Ahmed Ali aliweza kuzungumza mengi kwa kusema kwamba siku ya Jumatatu tutakuja na mkeka kwa wachezaji ambao wanaotakiwa kuondoka haraka iwezekanavyo. Mbali na hilo, Ahmed Ali amesema kwamba kuna wachezaji wengine wataendelea kusalia kwenye kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wachezaji wengine watatakiwa waondoke haraka iwezekanavyo, na huku tunahitaji kuboresha Simba iliyokuwa imara zaidi. Huku Ahmed Ali akimaliza kwa kusema kwamba yuko mbioni au klabu ya Simba iko mbioni kwenda kumtangaza mwalimu ama kocha ambaye mpaka hivi sasa zipo taarifa zikieleza Florent Ibenge yuko tayari ama yuko rasmi kuja kuifundisha klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba msimu unaofuata. Florent Ibenge alikataa kusaini kandarasi ya mkataba mpya kwenye klabu yake ya Al Hilal Omdurman kutoka kule nchini Sudan ya Kusini, kwa maana kwamba ofa imeshaweza kumfikia Florent Ibenge, yeye anahitaji kuja kuifundisha klabu ya Simba, huku taarifa zikielezwa kuhusiana na Florent Ibenge kwa maana kwamba aliweza kukutana na mwekezaji Mo Dewji kwa ajili ya kufanya mazungumzo haraka iwezekanavyo, kwa maana kwamba yuko tayari kuja kuifundisha klabu hiyo ya Simba. Sababu za Florent Ibenge kukataa kusaini kandarasi mpya kwenye klabu hiyo ya Al Hilal kwa sababu alishaweza kupata ofa katika klabu hiyo ya Simba. Dira ama ndoto ya mara ya kwanza klabu ya Simba walihitaji kupata kocha ambaye mwenye uzoefu, mwenye exposure kubwa kwenda kuifundisha klabu hiyo ya Simba. Ndoto ya mara ya kwanza klabu ya Simba walikuwa wameshaweza kufanya mawasiliano na kocha ambaye alikuwa akifundisha klabu ya Petro Luanda kule nchini Angola, Alexander Crispini Santos, lakini hilo dili limeweza kufa njiani kwa maana kwamba Simba wameshaweza kufanya mazungumzo ya mwisho na kocha mpya ambaye kocha huyo ataenda kutangazwa siku za hivi karibuni. Sio kocha mwingine ni Florent Ibenge. Msimu uliopita kwenye mkutano mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Simba aliweza kufika na huku akisema kwamba siku yoyote na saa yoyote yeye hana Kikwazo cha kuja kuto kuifundisha klabu ya Simba. Kama Simba watahitaji huduma ya Florent Ibenge, basi milango iko wazi. Hiyo ndio kauli ambayo aliweza kuizungumza Florent Ibenge kwenye msimu uliopita, huku akisema kwamba kama Simba watahitaji huduma yangu, basi niko radhi kuja kuifundisha klabu hiyo ya Simba. Sasa dili limeweza kukamilika, huku Simba wakiwa tayari wamekamilisha dili hilo la Florent Ibenge.